Mungu alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Pia tunaambiwa huku Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alizuia mvua isinyeshe miaka 3. Alisema mvua hakuna kunyesha, na mvua ikunyesha. Kama Mungu alivyosema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu anafanya kila kitu kule juu mbinguni, na sisi kaweka nafsi yake na roho yake ndani yetu sisi, na sisi ili tufanye kila kitu hapa duniani kama kule juu mbinguni. Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama juu mbinguni. Shida iliyokuwepo, cha kwanza, haujui siri hiyo, ndio maana unateseka. Cha pili, hautaki na haujaamua kumtafuta Mungu, ndio maana unateseka. Ukimwona mtu yeyote anateseka, cha kwanza hataki kumtafuta Mungu. Amefanya maamuzi ya kutafuta vitu ambavyo vinaendelea kusababishia ateseke kwenye maisha yake, sio Mungu. Kwa hiyo jua ndani yako kuna uweza, jua ndani yako kuna nguvu ambayo inakuwezesha kufanya chochote, kuishi maisha yoyote hapa duniani. Kila mtu ana kitu kinamsumbua katika maisha yake. Una mamlaka ya kukiambia hicho kitu kinachokusumbua na iwe nuru, ikawa nuru. Acha kunisumbua, kikaacha kukusumbua. Ondoka, kikaondoka. Mamlaka hiyo unayo, lakini kwa sababu ndani yako hakuna neno, unashindwa kuitumia hiyo mamlaka. Kwa sababu umekataa kumtafuta Mungu, kwa sababu umekataa kuwa vile ambavyo Mungu anataka, ndio maana iko kitu kinaendelea kukusumbua. Ndio maana neno linakwambia hivi, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alisimamisha mvua miaka 3, 3 years, mvua usinyeshe, na mvua haikunyesha. Kwa hiyo leo hii chochote usichokitaka kitokee katika maisha yako, una mamlaka ya kukiambia nyamaza, ondoka, toka, na kikatii. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenye mamlaka, na akaweka hiyo mamlaka ndani yako. Pumzi ni mamlaka, nafsi uliyokuwa nayo ni mamlaka, roho uliyokuwa nayo ni mamlaka. Una mamlaka kamili ya kimungu ndani yako ambayo unatakiwa uitumie katika kila changamoto zako zinapotokea, kila uadui unapoinuka, tumia hizo mamlaka. Shida iliyokuwepo, mamlaka unayo lakini hauitumii. Nguvu unazo lakini hauzitumii. Uwezo umepewa na Mungu lakini hauutumii. Unachotaka kutumia nini? Mwili wako. Ndio shida. Mungu amekupa roho, nafsi na mwili. Unakataa kutumia roho, unakataa kutumia nafsi, unatumia mwili. Ndio maana dunia inakusumbua. Ukitaka kuiongoza dunia, unatakiwa uiongoze katika roho na nafsi, sio mwili. Dunia haiongozwi katika mwili. Ndio maana neno likasema hivi, vita vyetu sio vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho, sio vya damu na nyama, yani sio vya mwilini. Sasa shida ilipo, wewe unapambana sana na mwili na vitu vya mwilini. Pesa ni mwili na umwili ni mwili. Kwa hiyo mwili unaokimbiza mwili haiwezi kuelewana. Ndio maana hufanikiwi. Ndio maana bado maisha yanakusumbua. Ukitaka ushinde vitu vya duniani, mazingira ya duniani, maisha yaliyotuzunguka, usienende katika mwili. Kwa maana anayekupa nguvu na maarifa yupo katika roho. Simama naye yeye katika roho. Yeye ndo atakayeongoza namna gani ya kuongoza mwili wako na dunia viende. Shida ilikopo, mwili wako ndio unakuongoza, sio moyo. Mungu aliweza kuiamrisha dunia kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na mwili. Hata Kristo alivyozaliwa, alivyopewa mwili tu, alishindana na ulimwengu. Kuna muda alipigwa mawe, kuna muda alijificha, kuna muda ilibidi awaambie watu, usiwaambie kama mimi ndio nimefanya hivi. Mwili ndio uliomtesa Kristo. Na hata mateso alipitia katika mwili, sio katika roho. Kristo asingekuja katika mwili, asingesulubishwa. Kilichomfanya asulubishwe ni ule mwili. Kilichomfanya ashindane na watu ni mwili, ingawa alishinda. Alikuwa na mwili, lakini alikuwa aongozwi na mwili. Ndio maana katika siku zote za kuishi kwake Kristo hapa duniani hakuwahi kumiliki manyumba, mahoteli, sijui manini, kwa sababu yeye sio mwilini. Mungu aliweza kuiumba hii dunia kwa sababu alikuwa hana mwili, ndio aliweza. Sasa kile kilichomfanya Mungu aweze, hata wewe unacho pia. Kilichomfanya Mungu aweze kuumba dunia, na wewe unacho, ni roho na nafsi. Mungu ni mamlaka. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ndio anakuwa Mungu. Ndio maana Kristo mara nyingi anasema Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana ile mamlaka ipo pande kuu tatu.
Na mamlaka hiyo wewe pia unayo. Una mwili, una nafsi, una roho. Huu mwili ni kwa ajili ya kukaa duniani, nafsi na roho ni kwa ajili ya kuiongoza maisha yako. Mwili kwa ajili ya kukaa duniani, yani kuishi na watu, kuwasalimia watu, kufanya vitu, kufanya hivi, ila nafsi na roho ndio vinapoweza mwili wa kutawala. Sasa wewe hautaki kutumia roho yako wala nafsi yako, unataka kutumia mwili wako. Ndio maana leo utaona katika dunia tulikopo hii, leo kila mwanadada anayepiga picha Instagram anaonyesha kalio lake. Hakuna mtu anayeonyesha akili yake jinsi ilivyofanya kazi au yenye uwezo wa akili yake au uwezo wa Mungu. Mwingine ataonyesha matiti yake. Yaani kila mtu anaona mwili wake ndio una thamani kuliko akili yake. Mungu alisemaje? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo moyo, katika moyo ndio zinakaa roho, nafsi na nguvu ya Mungu ipo katika moyo wako. Ndio maana akasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana katika moyo wako ndiko itokako chemchem za uzima. Mungu anakuambia katika moyo wako ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Maarifa na akili ya mtu vinakaa ndani ya moyo wake. Niliwafundisha Jumatano mabinti ya kwamba hata mwanaume akikufuata akiwa anaongea na wewe, sikiliza moyo wako, kwa maana hapa ndo kuna taarifa zote zinatambua kwamba huyu ni mkweli ama sio mkweli. Shida iliyokuwepo, unasikiliza maneno yake. Wakati mwanaume anaongea, wewe usiongee, wewe sikiliza. Yaani unamsikiliza yeye, alafu unamsikiliza huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo atakupa majibu. Lakini shida iliyokuwepo, wanawake wengi kwa nini wanafeli? Wanawake wengi wanafeli kwa sababu moja, wanasikiliza kupitia mwili. Mwili umebeba hisia na mihemko. Mwili umebeba hisia na mihemko, ndio maana unashindwa. Kwa maana mwanaume anakuja katika hisia kwa hisia, mwili nao unachemka hisia, pale ndo utakapofeli. Kwa hiyo mwili ukichemka hisia, unashindwa kutengeneza mawasiliano ya moyo wako kusikia Roho Mtakatifu anasemaje, Mungu anasemaje. Kwa hiyo unajikuta mwili na mwili vinaongea, yaani mwili wako na mwili wa mwanaume vikishaongea, hisia zinapanda, unajisikia kumpenda kwa hisia. Mwili na mwili haviwezi kutambuana, bali ndani yako ndo kunaweza kukamtambua huu mwili ukoje. Ndani ya moyo kuna macho, ndani ya moyo kuna masikio. Tumia macho yaliyokuwa katika moyo wako na masikio yaliyokuwa katika moyo wako na akili iliyo katika moyo wako. Shida iliyokuwepo, unaweza kawa mwili umekosa, unahitaji hela umekosa, unahitaji kitu fulani umekosa, unahitaji kitu fulani una, mwili umekosa vitu vyake vya mwili. Sasa ukitaka kushinda na kuvipata, usienende katika mwili, anza katika roho. Sikiliza roho inasemaje, sikiliza moyo unasemaje, kwa maana Roho Mtakatifu anasema kutokea huku.